Kwenda uswahilini haimaanishi kwamba msanii ana values, kwa sababu watu wa uswahilini ndo watu ambao wanakupa hela, yani ndo wako wengi.
Ana value. Kwa sababu kwa hiyo inabidi mwisho wa siku sio swala la kwamba nataka nijiposition ushuani. Inabidi uangalie hela yako nyingi inatoka wapi.
Inatoka wapi?
Kama ni uswahilini, tengeneza mazingira uwafikie walaji wako wa mwisho vizuri.
Ndio maana Bakhresa alienda kujenga kiwanda chake Mbagala ili bidhaa zake zikitoka
Ziwafikie walaji wake wa kwanza.
kwanza, kwa sababu alikuwa anajua kabisa mimi bidhaa nayoiuza na mlaji wangu ni huyu.
Ni mwanamke.
Mi siuzi bidhaa ya kwenda kuisambaza supermarket Masaki, Mikocheni, umeelewa? Kwa hiyo yeye aliangalia biashara, umeelewa? Biashara ndo inakupa hela. Nakupa mfano mzuri. Umeona hata wakina wasanii wakubwa tunao, wakina Mario, international artist wote hao ambao wasanii wetu wakubwa A-list wanaenda kuperform Masaki. Yo, kule Masaki hamnaga mashabiki zao. Mashabiki zao ni watu wa hali ya kati na chini, sio upper class.
Hapa class wana
Upper class wana exposure ya juu kinoma. Kwa hiyo wao pia kukusikiliza ni utakuwa umejitahidi sana. Wanaweza wakakusikiliza kwa sababu una trend, lakini yeye muda huo anaweza kawa anajua kama Ghana ameachia album, ila hajui kama wewe umeachia album.
album.
Umeelewa?
Yaani anajua kuna msanii wa Ghana kaachia album, lakini wewe wa ndani wala hata sijui kama umeachia album.
Hajui kama umeachia album kabisa yani. Anaweza kawa anamfuatilia vizuri Post Malone, umeelewa? Kwa sababu ya hiyo exposure, anaelewa lugha, amekuwa na access na internet muda mrefu, ameenda kusoma huko, umeelewa? Kwa wewe kwenda Masaki ni kama unataka watu, ndio maana zile show za hawa wasanii wa Bongo wakienda kufanya Masaki, wanaoenda sio watu wa Masaki. Wanaoenda watu wa Masaki ni wale ambao wana utaratibu wa kwenda kwenye hiyo baa hata kama wewe haupo.
Au upo.
Wale wanaoongezeka ni wale wanao mashabiki zako unatoka nao mtaani, umeamua kuja nao Masaki.
Zake na mtaani wanakufuata kule. Kama ngoja basi na leo msanii wetu kachange kiwanja, ngoja basi sisi tu change kiwanja.
Na singo tumfuate Masaki. Hichi sio mbaya kwa sababu mwisho wa siku ni unawapa exposure pia mashabiki zako ya Masaki.
Mashabiki zako.
Lakini ungeweza
Lakini sio kwamba ati ukienda kuperform Masaki labda utaweza kuchange ile perception ya wale watu wa kule, wateja wa kule wachukue wawe wa kwako, waanze kusikiliza ngoma zako.
hauendi Hamna, watakuona ni mgeni sana yani. Yaani wenyewe watakuona kama ni mgeni umekuja kuwatembelea.
Kwa sasa Allen kama msanii wasanii, mtu ana produce mziki local, lakini si bado kuna watu wa local kwenye nchi yake bado wafahamu mziki. Bado safari ni kubwa sana.
Yaani mtu anatengeneza muziki roko roko.
Yaani kama mtu atatengeneza mziki wa local kwa soko la local, alafu unaniambia kwamba kuna sehemu anaweza akaenda akaperform local na watu wasijue mziki wake. Wewe ni mtu international kweli, mtu anaweza akatoboa kweli kama kwa style kama hiyo.
Hata kama hujatoboa roko huwezi kutoboa international. Tushe kuongeaga hapa kwamba unabidi uwini kwanza soko la ndani ili uende kimataifa. Kwa sababu gani? Soko la ndani linakupa utambulisho kwamba wewe unatokea wapi. Umeelewa? Watu hawawezi kukushabikia tu from nowhere tu basi tu umetokea tu hivi. Umeelewa? Lazima wajue utambulisho wako.
Wako.
Umeelewa? Kwa hiyo kama unatupeleka sisi, umeona show kwa mfano za Masaki ambazo kweli watu wanaendaga zile, ushafuatilia, mimi nifuatilia show nyingi za Masaki zinazojaza. Kuna ma DJ unakuta wametoka South Africa.
Yeah.
Watu wengine hata hawajui, lakini watoto wa Masaki wanawajua wale ma DJ, umeelewa?
Wanawafahamu.
Na panaenda pale panajaza, umeelewa? Atakuja msanii wa mapiano kutoka South Africa. Wewe msanii wa Bongo utaenda kwenye radio unalalamika, unasema kwamba kuna wasanii, nishe kusikia hiyo kwamba kuna wasanii wakitoka nje wakija kuperform hapa Bongo wanapewa treatment tofauti kulingana na sisi.
Tofauti na sisi wa
Yo, brand zenu zinatofautiana kulingana na target. Yule ni South Africa, lakini yeye ameweza kumtarget mtu ambaye anaweza akalipa kiingilio cha 80,000 kuja kwenye show.
kuja kwenye show yake.
Ila we ni Mtanzania, ila hujawahi kufanya mziki wa kumtarget mtu kulipa kiingilio cha 80,000. Wewe unamtarget mtu ambaye anaweza kaja kwenye show yako bure. Kuna kituo cha radio kina promotion, kimeshusha wasanii, umeelewa?
Kwa wasanii.
Wewe ndio unayemtarget, na ni kweli ukiitwa pale unapewa mic, vibe linajali inakuwa kubwa, vumbi unatimua vumbi, sababu wewe ndio umeamua kutarget mziki wako kule. Lakini kama ungekuwa umetarget mtu ambaye anaweza akalipa 50,000 au 60,000, ina maana hata wewe show ambao unaenda kuperform bure unaweza ukakataa kuperform show ambao shabiki anaingia bure, hata kama umepewa hela yako inakuharibia brand.
Okay. Kwamba unaonyesha kwamba product yako yani ni ya kupatikana kirahisi.
Yaani mimi hata kama wewe ni mkubwa sasa hivi nikakupa milioni 100 afu nikakwambia njoo Mwembe Yanga pale Mwembe Yanga una perform bure, si ndio? Wewe tayari hela yako unayo nzuri tu ambao hata Labda ungefanya show ya kiingilio pia usingepewa hiyo hela, si ndio? Watu watakuja pale bure, ile inaharibu brand yako. Tukitoka hapa nitakuita Morogoro tena. Watu wa Morogoro walikuwa wanakuchukulia wewe una value yani, umeelewa? Lakini leo mimi nawaambia njoo mumwangalie huyu msanii bure.
Bure.
Unajua kwa nini sisi watu wa hii issue ya mambo ya kuperform, kwenda kwenye show, watu imepungua, yani watu hawawezi kwenda kulipa kumwangalia msanii na nini. Imesababishwa na hizi show za bure ambazo zilikuwa zinaandaliwa. Umeelewa? Kama mimi naweza nikamuona Mr. Blue, nikamuona Alikiba, nikamuona Zuchu, nikamuona Mbosso bure,
Bure. Why should I pay kwenda kumuona
pattern kwa 20,000.
kwa maanake inaua ile exclusivity ya msanii.
Yeah.
Sababu kama naweza kwenda kwenye uwanja pale wa CCM pale nikaangalia show zake, ngoma zake zote for free, why should I pay 50K kwenda kumwangalia tena akiperform the same songs ambazo nimeweza kuzi experience for free?
Yeah. Wewe unaweza ukaona it's sawa, si nimechukua hela yangu, lakini sio sawa. Wewe umechukulia sawa kwa sababu hauthamini brand yako.
Brand yako.
Unathamini ile hela ambayo unapewa hivi.
Kwa brand ni kitu kikubwa sana hata kuzidi hata hela. Thamani ya brand ni kubwa hata zaidi kuzidi pesa.
Kwa sababu brand ndio itakupa hela nyingi afu for lifetime. Unaelewa? Yani maisha yako yote.
Pesa unaweza kupata milioni 100 lakini hiyo ni ya mara moja.
Inakuharibia, ambayo hiyo milioni 100 sitakupa tena. Kwa sababu leo nikikupa milioni 100 nikaharibu brand value yako, ina maana bei yako inashuka.
Okay.
Kama leo ulikuja kwenye show ya bure ambayo mimi watu nimewaleta bure, ushafanya hizo show mbili ngapi, ina maana hiyo value yako ishapotea. Kuna kipindi watu walikuwa wanajua kukuona wewe ni gharama, umeelewa? Kwa hiyo kama imewezekana hivyo ndo imeisha. Na hiyo sio kwenye tu show za hizi mikoani. Kuna kipindi hizi baa za town hivi viwanja vya town, unakuta ni msanii mmoja ana show, lakini wasanii wengine wote wanaenda kwenye hiyo event kama ku show up, wanatokea kama mashabiki nini, kumsupport msanii, wako wengi nini, yo watu wakishawaona vile mko wengi nini, mko pamoja nini, wanaona nyie ni kama yani wewe ni mwenzangu.
Kumbe tuna nanili. Na ndio maana hapo hicho kitu ndio maana hata wenzetu kumbe wako vizuri sana. Ndio maana hata Sunday msanii sometimes kama na Chris Brown anaweza kapiga hata show siku mbili mfululizo yeye mwenyewe, yani hahitaji backup ya msanii yoyote kwa sababu ana ile exclusivity kwamba yani hahitaji kwamba haonekani mara kwa mara. Kwa hiyo ana uwezo
Na hiyo backup ya msanii atabidi amlipe, na atamlipa hela nyingi, lakini Bongo unaweza ukapata backup bila kumlipa. Yaani unajua unamwambiaje, wewe si msanii, wewe nakwambia uje kunisupport kwenye show yangu kwa sababu mimi nitakusupport kwenye show.
yako.
Lakini unakuta ile ticket ya Chris Brown labda ya show labda ni dola 100, si ndio? Kama laki na ngapi hivi, umeelewa? Kama kwenye show yake akimleta Asha aje kuperform, ina maana ile value ya kiingilio kutoka dola 100 inabidi ipande. Ina maana kama unamleta Asha kwenye show, value inaongezeka kwa sababu Asha yupo.
Amekuja kwenye show
Sasa unakuta mimi nimelipa 10,000, si ndio? Nimuone msanii huyu mmoja, labda nimeenda baa yote hapa town tu, nimeenda zangu nini kwenye show, labda nimeenda zangu ya house, kiingilio ni 20,000, na maana mimi nimekuja kumuona Marioo.
mmoja nalio
Lakini kwenye stage nitamuona Billnass, nitamuona Rich Mavoko, nitamuona Sholo Mwamba, nitawaona wasanii kibao kwa bei hiyo hiyo. Ina maana yule msanii ambao umemuita aje kukusupport wewe kwenye show yako, kesho akiwa na show yake, mimi siwezi kwenda kulipa hiyo 20,000 kwa sababu nishamuona. Itabidi anipunguzie gharama au ata struggle kwenye kupata wateja. Ndio maana hamna wasanii wa Bongo hawawezi kuandaa show zao.
wateja
Yaani wasanii wengi wa Bongo ambaye ana uwezo wa kuandaa show yake, yani kwamba ye mwenyewe,
yeye mwenyewe mwanzo mwisho, yani kusiwepo na pia ni msanii mwingine yoyote yule,
sio tu hiyo, yani hadi gharama, kwamba we msanii ndo una stage, lebo yako ndio inaandaa show, watu waje.
show kila kitu.
Hamna msanii anaweza hivyo.
So tutasema Wasafi kwa sababu ni nanili
Wasafi wanaweza hiyo. Nanili amewahi kuandaa pia show Jux kipindi iko na Vanessa, alifanya tour mikoa Nandi pia.
tua ile vimani
Sema sasa zile za Nandi ni tofauti, zile zinakuwa kama festival kwa sababu anahitaji wasanii wengine wa backup.
wa backup
Mimi nazungumzia msanii afanye tour kama ambavyo unaonaga Burna Boy anasema anafanya tour Europe, si ndio? Achana na kufocus na hiyo kutuonyesha wewe unafanya, tutangazie tour tu ya Bongo, wewe tu peke yako.
Bongo, tuzunguka mikoani, yani upige kitu chenyewe.
Sasa kwa mfano sasa hivi Marioo si msanii mkubwa, si msanii ambaye ana hit nyingi, si msanii ana numbers nyingi, ina maana Ana uwezo wa kuandaa show ya kuzunguka mikoa ya Tanzania.
Yeah.
Show yake yeye, sio media wala sio ni, yani yeye mwenyewe.
Kwamba au isiwe wala kwamba sijui ni kampuni fulani ya pombe,
Marioo Tour. Yani kwamba hata hizo kampuni nyingine zikija zinakusponsor lakini hazichukui ile brand names.
brand name. Yani sema kwamba ni kama ni Marioo Tour.
Marioo Tour. Umeelewa? Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wameshazunguka mikoani bure.
Ile exclusivity haipo tena.
Shakufa na bure. Sasa hivi watu wanasikilizia, uchaguzi unaanza, kampeni zinaanza, tutaona wasanii.
Utaona wasanii
Lakini wewe ukiletewa hilo dili huwezi kuuliza kwamba yo, hii show haina kiingilio, mimi inaenda kuwa na faida gani kwenye mziki wangu ukiachana hii hela ambayo unapewa sasa hivi? Yaani achana hii hela unayonipa hii hela unayonipa sasa hivi na nini. Ndio maana mimi nishawahi kusema kwamba, nishawahi kuiposti pia hii kwamba mziki wetu sisi kwenye issue ya kuperform umeharibiwa na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanawahitaji wasanii kwa ajili ya vitu vyao, kupromote vitu vyao, lakini show zikawa ni za bure, kwa hiyo wakapoteza value.
value.
Yeah, kuna redio nyingine zilikuwa zinataka kucompete kwa kwenye lengo la kuleta watu, wanafanya show za bure. Kuna kipindi hapa kulikuwa kuna issue ya kuchanja, watu wanachanjwa mambo ya corona, wasanii wanapita mikoani na nini, zile show zilikuwa ni bure ili watu waje kwa ajili ya kuchanja. Kwa pale msanii anamuona huyu tena, huyu nishamuona tena bure.
Tena hata usiku ukija na wewe mwenyewe kwamba nikalipia shilingi 30,000 nimuone, kati juzi nimetoka kumuona kwenye
Haya, hapa town msanii unakutana naye baba aperform labda, wewe unakutana naye kiwanja daily tena mwanangu, umeelewa?
daily.
Siku unaambiwa ana perform, wewe utaenda kuangalia mziki wake. Kwanza tuambie tu ukweli, wasanii wetu sisi walikuwa sio kwamba wamewahi kujua kuperform au wamewahi kuwa na performance kali. Sisi mara zote waga tuna performance ya size ya kati, average, au wengine hawajui kuperform kabisa. Walikuwa wanapata watu sio kwa sababu watu wanataka kwenda kuwaona wanavyo perform.
Perform.
Walikuwa wanapata watu kwa sababu watu wanataka kuwaona live, wanataka kuone live.
Kuwaona. Na ni kweli, na ni kweli. Sababu hata mimi nakumbuka kipindi nipo mkoani huko Mwanza, kusikia kuna msanii anakuja, yani unakuwa una hamu ya kumuona sababu umuoni, hujai kumuona, unamuona kwenye TV tu.
Muona. Basi.
Nataka ngoja niende CCM kumbe pale nikamuone.
Na Watanzania wana tabia, akikaa na mtu karibu anamchukulia poa.
Poa off kabisa.
Nimeshakutana na watu ambao wanakaa na wasanii. Mtu akikaa na msanii, kila siku anamuona, ukisikia anapo, yeye anamchukulia. Umeelewa? Sasa usiruhusu wale watu ambao unawaonyesha ile personality yako ya kawaida, usiwape mashabiki.
Yani usiruhusu kabisa.
Ndio maana kuna kauli moja wanasemaga kama msanii wa kike, usije ukasubutu ukamdate shabiki yako. Kwa sababu bora umdate mtu ambaye sio shabiki yako, kwa sababu ukimdate shabiki yako umepunguza shabiki.
Okay.
Kwa hiyo usikubali kupunguza shabiki. Ni bora umdate mtu ambaye sio shabiki yako akushabikie mkiwa tayari kwenye mahusiano, yani anaanza kupenda mziki wako na nini, umeelewa?
Na nili mahusiano
Kwa hiyo shabiki acha abakie kuwa shabiki.
shabiki.
Ukianza kuwa karibu na shabiki, yo unaharibu value yako. Yaani mimi nitakupa story moja. Mara ya kwanza nakuja town, umeelewa? Kulikuwa kuna mwanangu mmoja hivi aitwa Danzo. Akaniambia nimsindikize kwenda kufanya interview kwa wasanii fulani Sinza. Story sitaisahau. Sasa mimi kipindi hicho picha nilionayo kichwani, na hapa wasanii heshima kubwa sana. Kwa tulivyofika nikawakuta wale wasanii walikuwa kama watatu pale, nikasema da, kweli leo kweli nimekutana na wasanii bwana. Tukapeana vibe pale, jamaa kafanya fanya naye interview. Sasa baadaye tunakaribia kuondoka, wasanii wakubwa tena kipindi hicho wanafanya vizuri tu kwenye game. Msanii mmoja nikasikia anatuambia sisi sasa. Sasa unajua nini madogo hapa, mnabidi tutoe donei hapa, tutoe kitu cha ugali hivi na dagaa na kachumbari nini.
Acha.
Tuchukue na kipombe chetu kidogo hivi, kikonyagi fulani hivi kidogo na soda nini, buku buku mbili mbili.
Ah, ukona.
Pale. Kasema, Oh, hao ndo nikaanza kusema sasa unajua ndo nimetoka mkoa, kwa hao ndo naonaga kwenye TV, hao ndo naona Instagram. Hawa mimi kwa najua jamaa ana hela kichizi. Mimi nilikuwa najua hiyo interview tukienda kupiga tukimaliza washikaji watatuzingatia nini nauli nini, unajua itakuwa fiti.
Zingatia hata
Sasa nashangaa jamaa wanatuambia kwamba kutokea pale mimi mindset yangu kichwa tutoe kitu.
tutoe kitu.
Tokea ile siku huwezi amini mimi nikawa nawachukulia poa hao wasanii ambao niliwakuta pale.
Yaani ile perception ya kwamba wasanii kwamba unaweza ukawachukulia hivi kumbe sivyo.
Perception yani kumbe sivyo, nikaona
Tofauti kabisa yani.
kwa hiyo ina maana wewe unaweza kuwa na lifestyle yako ya kawaida ifanye kuwa si watu wasijue hiyo.
Wasijue kabisa yani.
Yani ifiche, yani hiyo hiyo ni ya kwako, yani meneja manini, kuwa mbali na watu nini.
Ndio maana watu wanasema kwamba ukitaka kuwa msanii ufanikiwe, you have to be lonely. Yani kwamba ujitenge kwanza, usionekane sana, yani usitake kuwa msanii alafu mwisho wa siku tena ukataka tena kwenye kila kiwanja unaona kwenye ipo unatokea nani
Kwa sababu wewe kinachokufanya uwini ni hiyo exclusivity ambayo uko nayo.
uko nayo.
Umeelewa? Kwa kama unataka kutuzia hiyo exclusivity yako mapema, ni kwamba wewe unaharibu biashara yako.
Unaanza biashara
Nakupa mfano mzuri, unajua kama Yemi Alade. Yemi Alade ni msanii mkubwa na numbers nyingi tu Nigeria. Lakini watu hawajuagi watoto wake,
kabisa. Ile life yake ya pili hata watu hawaifahamu kabisa
hawamjui mume wake. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utaendelea kumthamini kama msanii.
kama msanii.
Lakini sasa kama msanii utapigwa na mume wako afu utakuja Instagram uposti useme mimi nanyanyasika sijui kwenye mahusiano yangu sijui nini nini. Kuna shabiki kule anaona yani msanii kama wewe unanyanyaswa.
Kwa sababu of course watu huko nje wanaona wasanii ni watu fulani ambao ni watu tofauti sana. Yani like kuna yani mentality ya watu kwamba msanii mtu fulani ambaye like everything iko perfect, yani hana shida yoyote unapotia weakness, yani yuko mtu ambaye like anatakiwa kukuabu.
Yeah, itunze hiyo. Usionyeshe weakness.
Ukimuona hivi changanyikiwa yani.
Na wewe unachotakiwa kufanya hivyo hivyo, usionyeshe weakness.
Weakness.
Usitake kutia huruma. Yani usitafute sympathy.
Usitafute public sympathy ile.
Ile huruma itakusaidia muda ule, utapata engagement, watu watakupa pole nini, ile watu watakushusha value.
Utakushusha value, okay?
Yani kama msanii leo utasema unachangisha kitu, labda umepata matatizo sijui unabidi uchangishe hela fulani sijui nini, hivyo vitu vyote vinaua value ya msanii, umeelewa? Hivyo vitu vyote. Ndio maana ulikuwa unaambiwa Wizkid anaweza akawa yuko Nigeria, lakini watu hawamuoni kama yuko Nigeria. Umeelewa? Na sio kwamba wale wasanii, unajua wasanii wetu wa Nigeria ni wajanja sana. Wakishaanza kufanya vizuri, sio tu hawaonekani, wanahama nchi. Kwa hiyo kuna ile value unaitengeneza kati yako wewe na wale watu uliokuwa nao. Ndio maana wasanii wengi wa Nigeria sasa hivi utawakuta yuko Europe, yuko zake UK,
UK kama Asake sasa hivi. Nikifanya alipotea kumbe alikuwa yuko ameshikashachukua apartment nani nyumba nani Los Angeles huko LA.
yuko zake UK tu, wako zao Marekani, umeelewa? Inatengeneza value. Lakini mimi kama Dele nakuona sawa sawa, sasa iko ibadilike.
Yaani sasa iko ibadiliki.
Yaani sijawahi kukuona yani kwamba yani kuna namna upush man. Umeelewa? Utaendelea kuwa hapo hapo yani. Unajua? Yani kuna wasanii, kuna watu waga ni underground forever.
Kwamba level yake ni kila siku ni underground yani.
Na anaenjoy kuwa underground, maana haachi kufanya mziki, anaendelea kutoa mziki.
Muziki.
Kwa anaenjoy kuwa underground. Kuna watu wanaenjoy kuwa hapo walipofikia. Yani yeye alivukaga kwenye underground, akaingia kama ni msanii anatambulika, amelizika yani ameamua kukaa hapo hapo yani. Yani wapo wasanii wengi ambao sasa hivi wangekuwa wamevuka nini, ila ni kama tu wameamua kukaa hapo hapo.
Hapo hapo alipo.
Na wao waga wanajichanganya. Unajua wasanii wakubwa wengi waga wanaogopa ujio wa wasanii wadogo duniani kote. Yaani msanii aliyopo kwenye game huwa anaogopa wanapokuja wasanii wakubwa.
Oh, wakubwa.
Anahofia kupoteza legacy value au kupoteza biashara yake moja kwa moja. Ndio maana hata Snoop Dogg leo kumsikia alikuwa hawaelewi Migos na Future wanafanya nini.
Muziki wa aina ya muziki wao ule.
Unaelewa? Oh, Kwa hiyo Snoop alikuwa anawakilisha watu wote ambao walikuwa wanafanya hip hop ya zamani, ambao walikuwa wanawaandafia ujio wa wasanii wapya.
Wa Migos, style ya Migos ile.
Sasa Bongo wasanii wakubwa wana wajanja sana. Msanii mdogo ukianza kufanya vizuri anakuvuta karibu. Wewe tayari una ile pressure kwa sababu ulikuwa unamwangalia kama role model. Mnaanza kuwa mna ball na nini, ila akusign mnaweza mkafanya collab, unatokea kwenye show zake, una nini, ila yeye atokee kwenye show zako.
Kwenye show.
Umeelewa? Kumbe yeye Iko anatofautisha ile value yako wewe na yeye. Yani watu wakuone wewe ni mdogo kwake. Umeelewa? Yani jinsi ambavyo wanakuwa na kutreat kwenye jamii kule wanakuona wewe bado yani, umeelewa? Umeelewa? Wasanii hawa wapya wakubwa wa Nigeria ambao walitokea. Kuna kipindi kuna kizazi fulani kilitokea cha wasanii wa Nigeria.
Nigeria.
Kipindi anatokea Omah Lay, anatokea Fireboy, anatokea Joy Boy, anatokea Tems,
Omah Lay. Joeboy. Simi.
anatokea Simi. Simi hapo kidogo alikuwa tayari yupo, yani kuna kizazi kilikuja hawa kina Rema wote.
Amesha nanili.
Wote walitoka sio kwa kujiassociate na wasanii wakubwa.
Walikuja wao kama wao.
Walikuja kama wao kama wao. Hata wasanii wakubwa walipotaka kuonyesha vibe kama tunaweza tuka vibe pamoja, madogo walitengeneza value yao, yani kwamba sisi sote ni nini? Ni wasanii.
Ni wasanii
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikikutana na wewe sitakiwi ni kutreat kama brother, natakiwa ni kutreat kama msanii mwenzangu.
mwenzangu ambaye tunaweza tukacompete.
Umeelewa? Wewe tukacompete. Sasa ukishaanza kuleta bro bro legend nini nini, yani ni kama umekutana na chui, wewe umeanza kuact kama paka.
Bro bro si nini?
Yani kwamba mimi na wewe ni jamii moja, lakini wewe ni chui, mimi ni paka.
Mipaka.
Lakini wewe kutana naye kuwa chui na yeye chui chui hivyo hivyo. Umeelewa? Wameweza kuwin kwenye game yao, umeelewa? Baada ya kufanikiwa pia kwenye mziki wao, bado hawajarudi eti kuhangaika na mabraza zao wa Nigeria. Wameenda kutafuta collab za international. Kwa mabraza ndo wanawatafuta madogo wafanye nao collab ili waendelee kuwa relevant.
Kuwa relevant kwenye market.
Umeelewa? Tems alikuwa kwenye EP ya Wizkid kwa sababu Wizkid aliona Tems ni talent na ni rahisi kusikika Europe. Sio kwamba eti Wizkid alimweka Tems anamsaidia. Hakunaga mambo ya ubinadamu kwenye biashara. Ni business.
Ni business.
Umeelewa? Lakini Tems hamuhitaji tena Wizkid kwenye album. Anamhitaji J. Cole, anamhitaji Justin Bieber ili kutengeneza ile gap. Umeelewa? Sasa man, sema hii kwa sababu ni podcast, haina, natolea tu mifano. Wewe msanii ushagua ndo umetoka. Collab ya Dully ya nini? Collab ya Dully Sykes yani. Yani ni wewe kinachotokea hapo. Kinachotokea hapo ni nini? Ni kwamba wewe unamsaidia Dully Sykes kuwa relevant na watu, ila Dully Sykes
Sio kwamba mimi nikitaka kufanya collab na Dully nataka kutap into the nini kwa mashabiki ambao wanasikiza muziki wa Dully
no. Mashabiki wa Dully hawezi kuwa mashabiki zako, kwa sababu mashabiki wa Dully hata age gap ni tofauti. Watu waliomsikiliza Dully ni watu kitambo hicho, miaka 2005, 2006, 2008 mpaka 2010. Umeelewa? Mtu ambaye alisikiza mziki wa hivyo ni ngumu kuconnect na wewe msanii mpya unayekuja sasa hivi. Kwa hiyo Dully anafanya collab na wewe ili aconnect na shabiki yako, kwa sababu shabiki yako ndo mpya na ndo mnunuaji.
mpya ambaye ni
Wale wa 2008, 2009 sasa hivi labda mtu ana familia na nini, hawezi kwenda kwenye shows, yuko busy, mwingine ashaacha kupenda mambo ya muziki kiivo, wengine wana mambo yao, umeelewa? Kwa hiyo yeye anafanya collab na wewe ili awe relevant kwa mashabiki zako. Wewe ndo unampush yeye, ila wewe umepagawa na jina lake.
Okay.
Umenipata hapo inapokuwa? Yaani wewe unakuwa tu umepagawa na ile jina, umeelewa?
Mimi mwanzo nilikuwa najua kwamba mtu akifanya collab na msanii ambaye ni legend anataka kutap into audience ambayo ako nayo yeye iweze kuwavuta
Umeona sasa wenzetu walipo wajanja. Legend afanye naye collab, ile sound yake ambayo ilifanya vizuri anairudia, au kuna namna anaitune kwa yeye, kwa style yake.
kwa yeye, kwa style yake.
Mimi sikupi mileage. Kama unataka nikupe mileage, ifanye iwe biashara.
Okay.
Umeelewa? Wewe ndio unabidi uniombe mimi collab, sio mimi nije nikuombe wewe collab.
Collab.
Wewe ndio unabidi unicollaborate mimi, na ukinicollaborate mimi unaonyesha heshima kwamba mimi nimekuwa mkubwa kwenye game, ndio maana nimeweza kupata collaboration ya Dully Sykes mapema. Umeelewa? Lakini wewe ukitoa hit sasa hivi Titi akakupigia simu Rayvanny, oh, hiyo ngoma nimeikubali bana, tupige remix, unapagawa na jina.
Umeelewa? Tupige remix. Yo, amekucheki kwa sababu una hit ambayo inafanya uko relevant.
Uko relevant.
Anafanya ngoma na wewe ili aendelee kuwa relevant. Wasanii wote wa Bongo ni hiyo michezo. Nataka kuniambia Zuchu wakati anafanya collab na Pattern ni kwamba alikuwa anafanya collab na Pattern kwamba amemkubali sana dogo anataka kumpush. Ni kwa sababu ile ngoma ya Afande ilikuwa inafanya vizuri muda huo TikTok. Kwa alipofanya collab akaendelea kuwa relevant. Kuwini kwenye game kama msanii ni kuwa na akili ya namna ya kufanya uwe relevant.
Okay, ni kumbe issue ni akili. Issue ni akili.
Issue ni ya akili. Who is trending? Oa. Wasafi wana hiyo akili. Unakumbuka
Kwa msanii yoyote lefu kama let's say mtu msanii mpya, usione simu ya msanii legend ukapaparuka.
Kapagaa.
Kuna kitu amekiona kwako yani.
Ukaanza kusema, bro, mimi nakuangaliaga sana.
Hawezi kukupa collab kirahisi rahisi hivi. Lazima kuna kitu amekiona kwako yani.
Wewe ndo utapagaa utasemaje, bro mimi waga nakuangaliaga sana, yani tokea niko mdogo nakufuatilia sana.
Fikiria sana.
Simu yako ni kubwa sana hii. Yo. Yaani ni sawa sawa sasa hivi. Mfano mzuri tu sasa hivi. Unaweza ukamwona mtu kama Young Thug au mtu kama Ghana au Don Toliver.
Don't worry man.
Anahitaji collab na 50 Cent.
Ah, yeah.
Ila 50 Cent akiwa kwenye collab ya Young Thug, mimi nitamsikiza 50 Cent kwa sababu na siku nimemsikiliza. Kwa hiyo kumbe mchizi yupo.
Unaona kuna simu. Kumbe yupo.
Kumbe yuko fit.
Punches bado ziko fresh.
Punch ziko fresh. Kwa hiyo ndo amefaidika, maana mimi nimekuwa relevant. Kwa kama sikuwahi kumsikiza 50, nitasema kumbe huyu jamaa alikuwa yuko hivi. Ngoja nikasikiza album yake bana.
Kumbe tayari umeshamnanie
Nitaenda kusikiza album ya kitambo ya 50. Umeelewa? Kwa sababu yeye muda huo ana mteja ambaye ni mlaji, anataka mteja wako ambaye ni mlaji. Kwa hiyo wasanii wa Bongo wengi, wasanii wapya wanashindwa kuwapita mabraza kwa sababu wanawashobokea mabraza. Lakini wanabidi wawaone mabraza kama ni washindani kwenye game.
kama competitors.
Ni kama timu imepanda, imetoka ligi daraja ya kwanza, imekuja ligi kuu, wote wanapambania ubingwa. Umeelewa? Kwa hiyo usipigiwe ile ti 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 ti, umejaa tu, kumbe yeye anakutumia yani. Hiyo ni fursa, yeye anaitumia kiuchumi yani. Yeye anatumia akili tu. Hii tabia, kuna wasanii wana hiyo tabia hapa Bongo ya kutumia collaboration za watu.
Kwa sasa
Alikuwa nayo Harmonize, kitu tu kidogo unapiga remix. Akawa nayo Rayvanny pia, kitu kidogo unapiga remix.
kwa sasa kwa kumalizia ile kwa maana hapo ale unaambia madogo wawe wachoyo wa collab, sio kama blaza.
Kwanza yani we
Sababu mablaza mara nyingi wanakuja na wasikia media sema na madogo siku hizi unakuja juzi juzi tu hapa, sisi tupo kwenye game muda mrefu. Unaomba collab, dogo anakuzungusha kinyama na nini vitu kama hivyo.
Ambwene AY aliwahi kutoa ushauri AY Ambwene kwa wasanii, akasema msanii kabla hujatafuta meneja, tafuta mwanasheria.
Yaani ndio kitu cha kwanza. Kwa zama sasa hivi msanii kabla hujaanza kufikiria kitu cha kwanza, fikiria kwanza kutafuta mwanasheria ambaye yuko strong
Mwanasheria ili akusaidie kisheria, yani inakufaidisha nini, umeelewa? Ukishakuwa na mwanasheria akakusaidia kwenye mipango ya kisheria, uwe na mtu ambaye ni mchumi, yani mtu ambaye ana value hadi shilingi 100, mtu ambaye abai na masuperstar, yani apagawi na mtu mwenye jina kubwa.
na mwenye jina kubwa.
Yani simu ambayo ukipigiwa wewe ukienda kumpa taarifa, bwana Tunda amenipigia hapa anataka collabo, atakuuliza hata pagawa kama wewe, Tunda, yeah, oh, tumewini kwenye game jana Tunda, yeah. Pigia sasa hivi simu tuende kufanya collab. Unajua zile usiwe na huyo manager wa hivyo.
Hivyo.
Ana ushamba fulani, tunataka ushamba, unajua. Kuwa na manager ambaye hata ukija ukamwambia yo Wizkid ameni DM, anachili kwanza, yeye ameku DM imekuaje hivi na hivi hivi na hivi, tupe hivi. So hii Wizkid ameku DM kidogo, umemwandikia message ndefu.
Madogo inabidi kutafuta, inabidi DM yako ijae. Nasema madogo inabidi wakutafute, wa manage.
Ayo unajua
Kwamba wasitafute mameneja ambao washamba washamba, kwamba kisikia jina msanii fulani, huyo mwenyewe huyo turuke naye.
msanii mwenyewe wakuta wa kitambo. Msanii sema sasa legend kwa mfano kibongo bongo sasa hivi. Hamna legend, kitoa Diamond. Hamna legend anafanya vizuri.
Sasa mbona Mr. Blue, mbona watu wasema
Afanye vizuri man. Yaani ukitoa Diamond ambaye amekuwa sustained kwenye game muda mrefu, hakuna legend anafanya vizuri.
Hapa nimemweka hadi Alikiba.
Sure.
Yeah, yani hit yake ipi latest na nini? Ina maana yeye akiona hit yako sasa hivi akakupigia simu utaona ni Kiba, utaona ni mchongo. Kumbe yeye anataka kuwa relevant na watu, awepo kwenye hiyo
Kwenye mainstream.
kwenye mainstream, watu wamuone, waone kama bado yupo, ana bora na nini, umeelewa? Yani wamuone, yani umeelewa? Nitakupa mfano, game haihitaji wewe kwamba ni legend au upo muda mrefu kwenye game. Unaweza kuwa na mashabiki, je, au mashabiki wako wako active? Jigga na Jay-Z huwa wanatajwa kama ni eti Jigga na Jay-Z, Jay-Z na Nas huwa wanatajwa kama marapa bora muda wote, competitors na nini. Lakini latest hapa walitoa ngoma ambao wamefanya na DJ Khaled, amewapa collaboration, yani wote wameshiriki kwenye ngoma moja, umeelewa? Lakini hiyo ngoma watu walifikiri inaweza ika pop up, yani ikawa ni big hit, lakini man, imekuwa kawaida kwa sababu watu waliopo active sio mashabiki zao. Yani wale mabraza wa kitambo ndio wanaanza kusema Nas na Jigga wako pamoja. Je, au mabraza wa kitambo walioko active ni wangapi?
Ambaye wanaweza wakakesha hata siku, hata lisaa zima wana stream.
Ambao wanaweza wakakaa
Kwa sababu muda huo wana familia, kwa hiyo wanaweza kukaa tena kuanza kusikiliza, yani kustream ngoma zako yani.
wakati kuna dogo yeye anamsikiza Playboi Carti. Unaelewa? Anaifuatilia hiyo album, unaelewa? Kwa game ina switch. Kwa sisi sasa hivi Bongo tumekuwa na tabia ya kwamba tuna wasanii walioko kwenye game muda mrefu, wanaendelea kuaminisha jamii kwamba wao ni wako bora muda wote, wanaweza wakasustain kwenye game, wana activity tofauti tofauti. Kwa hiyo wanawazibia riziki madogo wanaokuja kwenye game, ambao kwa sababu madogo wanaokuja kuibukia, mimi sababu ni podcast, nitawataja tu madogo ambao sasa hivi wangekuwa kuna namna fulani wangekuwa wamefika sehemu fulani, kuna platform, unaelewa?
Platforms sio
Wakati anakuja zile, unajua zile anafanya collab na wasanii wakubwa nini, hazina faida zile. Zina, yani kuna strategy fulani wanakuwa wana mistake. Kuna mtu kama Dayo, kuna mtu kama Bruce Africa, yeah. Kuna mtu kama Fina, Sarafina, Fina alikuwa anatakiwa kuna namna fulani hivi.
kwamba kuna some collab inabidi azikatae.
Ila kuna sehemu walipofika watu wakawawekea ukuta, wakawaendelea kuwa treat kama madogo janja.
Sio kama my A-list artist,
Ukikubali kuwa treated kama dogo utaendelea kuwa dogo. Umeelewa? Kwa hata mashabiki zako watakuchukulia wewe huyu dogo wewe.
kwamba bila collab ya msanii fulani hawezi hata hasikiliziki.
Game ndio iko hivyo. Ukiingia kwenye mziki ukajipenetrate kama wewe ni muuni, kuna watu watakuchukulia wewe ni muuni. Umeelewa? Muuni analizika haraka, yani wataona huyu si muuni tu, kwani huyu muuni ana future labda, umeelewa? Yani kuna namna hivyo watakuchukulia. Lakini ukijitokea kama businessman, yani kwamba mimi ni mwanamuziki, ni lifestyle na mimi ni businessman, namna unavyoongea, namna ambavyo unakuwa related na watu, namna ambavyo unajitambulisha kwa watu, namna ambavyo unajiexpose, yani hivyo ni vitu muhimu na ni basic kwenye muziki, umeelewa?
Present
Lakini wewe kama blaza kwenye game, kwa sababu umemkuta muda mrefu ana show Temeke au Mbezi Beach, anakuita dogo janja, bwana dogo vipi, uko wapi? Hapa bwana unaongea na msanii yoyote tu kwa mfano tu, yani hapa bana unaongea na Lava Lava, bwana njoo ni support hapa na kisho changu. Lava Lava hapa, hey bro, da, asante sana, hii ni platform kubwa umenipa man, yani hii ni platform. Kwanza huyo msanii ana manager, amekubali deal la show kabla hajamshirikisha mtu mwingine. Yani alitakiwa amwambie wewe sikia na kurudia.
Manager, Na kurudia
Angekuwa kwenye lebo, ina maana msanii huyo msanii mkubwa asingempigia msanii, angeipigia management.
management, kwa sababu huyu hawezi kufanya chochote bila management.
Management hawaendi kupanda kwenye lile jukwaa. Kwa wao sio kwamba eti wana ile pressure ya kwamba unajua ukiwa msanii unapenda kuimba, kwa unakuwa na ile pressure, unataka ukakutane na mashabiki zako nini, hata kama sio biashara, wewe unataka tu ukatokee, unaelewa? Hiyo ni mistake. Mimi kuna msanii wa kike nilianza kufanya naye kazi, sema baadaye tu mitikasi yake ikawa Mindset yake ya mziki ilikuwa inawapa shida watangazaji wengi au watu wa kwenye media entertainment na nini, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya naye kazi. Ulikuwa ukisikia majibu wanaotupa unaona kama hawa kuna kitu wamezoea, umeelewa? Wakati tunaanza kazi, anaitwa Eda Africa huyo msanii. Wakati tunaanza kazi anaweza akapigiwa simu, labda njoo bwana uperform hapa, una show up nini, watu wanakuona, unatengeneza mashabiki na nini. Mimi nikamwambia inabidi tutengeneze utamaduni fulani. Tukitengeneza utamaduni wa kulipwa sasa hivi hata kama ni kidogo, ina maana jinsi ambavyo tunaenda tunakuwa, tutakuwa tunaenda tunazoea utamaduni wa kulipwa. Kwa hiyo show kama haulipi usiende. Unaelewa? Hata kama yani bora wakulipe hata laki au 200,000, inatengeneza value. Kwa sababu mkoani kuna mtu sio maarufu anaenda kuperform kwenye harusi kwa sababu anaweza kurudia nyimbo za watu au anaweza akaperform vizuri na analipwa.
Na nalipwa.
Umeelewa? Wewe unaenda kuperform nyimbo ambazo umeingia studio umerekodi, umemlipa producer, umetumia creativity yako, umetumia nini nini, mtu anakuambia njoo perform, utakutana na mashabiki zako, utatengeneza mashabiki. Yo, nina uhakika gani kama nikija nitatengeneza mashabiki?
Kwa hiyo Ali, nikuulize swali. Kwa hiyo katika safari ya msanii yote, hata yani tuseme ndo anaanza, katika safari yake yani hatakiwi kusema yote kukubali kwamba atoe effort ya bure ili kutengeneza
Bure naleta mazoea. Ila kama leo utalipo 10,000, utapush kesho ulipo 20,000, utapush kesho ulipo 30,000. Kwa hiyo ikishakuwa ni utamaduni wako upo kichwani, au utakuja kufanya show ya bure hata kama mtu ni mshikaji wako. Kwa sababu wewe kama ni mshikaji wangu umeniita kwenye show, ina maana hiyo show unaingiza hela, si ndio? Mimi nakuja kuperform, si ndio? Unaniweka labda kwenye matangazo nitakuwepo. Ina maana mimi kuna mashabiki zangu wanakuja hata kama ni 10, 15, watakuja kwenye hiyo show yako. Unaelewa? Mimi unaniambia ni kusupport kwa sababu mimi nikiwa na show na wewe utakuja unifanyeje? Unisupport. Umeelewa? Lakini hiyo ni biashara ya ahadi, sio fact. Yaani mimi nikikwambia leo Ado eti nakusaidia ili baadaye uje wewe uje unisaidie. What if kesho mimi nisipohitaji msaada?
Msaada of course.
Umeelewa? Nilipe kutokana na bajeti yako wewe kwamba yo njoo perform dakika 2 kwenye stage nitakupa kiasi fulani. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta wasanii wanaenda kwenye hizo show kwa sababu iko yeye kama yeye, au ndo tulisema hivyo, una meneja mshamba ambaye yeye mwenyewe anaona ni vibe kwenda kwenye show, anaona vibe kukutana na wasanii, akala nao hug, umeelewa? Akapiga nao picha, akakaa nao VIP, umeelewa?
Akakaa nao VIP.
Umeelewa? Akapiga selfie za kutosha, bebe zikamuona huko, umeelewa? We msanii kesho ukaposti kwamba ulikuwa una perform, una post ulikuwa una perform, bi mkubwa anakupigia simu ana shida na laki, huna. Anaona unamnyima kwa sababu yeye hajui kama unaweza ukaenda kuperform bure.
Kwa sababu anakuona kwa sababu anakuona unaapia sehemu ambazo obvious lazima utakuwa umepewa hela.
Kumbe ile inaenda inaharibu value. Wale wadau ndo wanaotengeneza value yako, mapromota.
Hata mtu siku mtu yule ukimuita tu bana, mpe tu nani dakika ngapi ataperform na nini, watu ambao nini fresh tu.
Oa. Tena mtu anakuambia, sikia njoo mwanangu huku perform nini hapa, kuna hela ya mafuta. Hahitaji bei, hela ya mafuta. Hela ya mafuta ipo, alafu vinywaji juu yangu. Bia mimi zinanisaidia nini man? Bia mimi zinanisaidia nini? Kwa wewe unaibuka, unavaa, unapendeza, ndio maana unakuta wanaanza ku undergo depression sababu lifestyle anayoonyesha na anachokiingiza ni vitu viwili tofauti.
Ishi nafa MPL. Vitu tofauti kabisa.
We enjoy kuwa underground. Enjoy kwamba mimi hapa ni underground, umeelewa? Nafanya kazi, nafanya movement za ki underground. Sisi tuna wasanii ambao wanatakiwa wafanye movement za underground, wanafanya movement za wasanii wakubwa
Ambao inawakosi mwisho wa siku.
ambayo inawakosti. Badala uendelee kumove kama underground, unaanza kumove kama diamond. Yo, wewe hautakuwa na siku nyingi kwenye game.
Kwamba
Miezi mitatu minne una data, pombe nyingi, basi.
basi utaanza kulaumu kwamba industry na
Industry, Move kama underground.
Industry ni kwamba kuna urogaji mwingi, mapromota walipi, entertainment hakuna, hailipi kabisa.
Watu hawajui. Kuna wasanii hata Marekani kuna underground ambao wanafanya vizuri tu kwenye miji yao, majimbo yao, hiyo hiyo America, si hata watu hawajui. Wanaenda wana grow, wana numbers, wana perform, wana enjoy kuwa underground, wana movement zao zinakuwa za underground, baadaye wanakuwa wasanii wakubwa, wanaendelea kumove kama wasanii wakubwa.
Mfano mzuri hata labda Best Nasso sasa kwa mfano mzuri.
Hasa Best Nasso yeye ashafanya vizuri kabisa in general, umeelewa?
Yaani kwamba yeye aliamua kubaki kwa mimi aina yangu wasanii wangu ni design hii, nitakuwa naenda napigia hizo chaka
Chaka tuchaka, hasa yule ameenjoy kuwa underground muda wote.
yake nitanani nazo hizo. Alianza vizuri lakini sasa tuseme yeye ameshalizika na hiyo level.
Mimi nazungumzia kwamba enjoy kuwa underground huku ukiwa unasubiria kuwa msanii mkubwa. Umeelewa?
Okay.
Kuenjoy kuwa underground ina maana hautaona aibu kufanya vitu. Leo hii unaogopa kupanda boda boda, we ni underground man, umeelewa? Unaweza ukala hoods, ukala cape, ukapanda boda ukafika sehemu. Lakini tayari unataka umove kama Mario, umeelewa? Ndio ile lebo unaisumbua ikutafutie gari, wakati ile hela ya gari walitakuwa wanatakiwa kulipia studio session South Africa, wakulipia studio session UK, ukatengeneze album, invest kwenye biashara yako. Hakuna mtu ambaye, sio kwamba ukiwa na gari unahitaji gari kwa sababu unahitaji show off, sio kwa sababu unahitaji usafiri. Umeelewa? Unaweza uka request, nani atajua kama una gari au hauna gari? Umeelewa? Kwa unakuta kuna faida unaanza kuipata mapema, unaanza kumove kama msanii mkubwa. Kumbe ulitakiwa uinvest ili uenjoy kuwa underground. Umeelewa? Wewe kwa sababu unaendaga pale unakutaga mabraza wengine wana mabiashara yao ambayo hayategemei muziki.
Piga chapo. Malizie na nini pia kuna nini?
T T T T.
Kwamba msanii anaanza kulaumu kwamba industry wana urogaji, industry ngumu, hakuna uneni. Kumbe ni wao wenyewe tu ni namna gani amejiposition in a way ambayo atatumika.
Mapepe.
Kwa hiyo ile mentality kwamba bana acha kwanza ni show up, nitoe effort for free, nitajitengenezea platform labda, hiyo si kweli kabisa.
Unajua sio kweli. Ndio maana unashauriwa kama hivyo kutafuta manager, tafuta manager ambaye tayari ana exposure na wasanii. Ashakaaga bana wasanii. Ndio maana kuna kipindi fulani watu walikuwa wanataka managers wa radio presenters, umeelewa? Labda mtu ambaye yeye hatashtuka na hiyo lifestyle ya umaarufu. Unajua umaarufu man, fame. Fame ni kitu kina impact mbaya kuliko faida. Faida utapata deals, utapata nini, lakini fame inaondoka na uhuru wako.
Mwingi sana.
Ile freedom inaondoka nayo, umeelewa? Kama fame inaondoka na uhuru wako, make sure inakupa hela. Kama fame itakuwa
Kama utaamua kusacrifice ile uhuru wako, kija na pesa.
ije na pesa. Kama sasa utaamua utoe kafara uhuru wako alafu hamna hela, wewe unaenda kudata. Wewe unaenda kudata. Unaenda kudata, uko unaongea stories za uchizi.
Ah,
We kila saa unalalamikiaga watu tu, umeelewa? Wewe ni mtu wa kucomplain kwa sababu
kwamba kila mtu unamuona kama vile adui ya kujali, kwamba ana unanili.
ni adui. Ila ni movement yako wewe, na watu wanakutumia ukiwa kwenye peak. Kama wewe utashindwa kutumia strategy kujipush, ile peak yako watu wanaitumia, watafanya collaboration na wewe, watafanya remix.
Of course, yeah.
Mimi nakwambia hakuna msanii mjanja kama Diamond. Unakumbuka kipindi Uchebe amempiga Shilole? Diamond alikuwa anatembea na Uchebe. Uchebe alivyoacha kuhit kuwa relevant kwenye mtandao, Diamond akampunguza Uchebe. Kwa kipindi kile Uchebe ana trend kwenye social media, alivyokuwa anatembea na Mondi, na maana kitrend yeye na Mondi anaendelea kuwa relevant. Wanaonana kwenye mayachi, anamwalika kwenye event. Imagine ametoka kufanya kitendo cha kumpiga mtu, ila kwa sababu ana trend yupo relevant, mtu anaamua ku ball naye yani, umeelewa?
Yuko relevant.
Kwa watu ukiwa kwenye piki, watu wana sorry. Barnaba na Diamond kama washakuwaga sehemu moja wale. Wale ni bosi wao, kuna kipindi fulani alikuwa mmoja wale. Umeelewa? Kwa hiyo Barnaba pia ni yupo kwenye game muda mrefu, amewapokea watu wengi THT.
Sana.
Barnaba pia amemsupport Diamond kipindi kwenye Aso. Unajua Barnaba amemkuta Diamond, amemkuta Barnaba tayari anaanza kurekodi, yupo THT platform nini, connection za clouds na nini.
Barnaba tayari yupo kwenye mainstream.
Ila mimi ninachojua Diamond hawezi kukaa sehemu ambapo hamna biashara.
Of course. Yani kaini
Pale alimfanyia udalali, nahisi Diamond alikuwa alimfanyia nahisi alimtafutia distributors wa kusambaza albamu yake. Kwa wakachukua hela. Kwa obvious aliwaahidi distributors kwamba album ataifanyia promotion.
promotion.
Yeah. Kwa ndo maana ile ilipita hadi kwenye TV na nini. Kwa ile ni biashara yani. Na kwa Barnaba ni msanii mkubwa kufanya hivyo yani. Kuendelea kuwa yeye, kuendelea kuwa relevant kwenye nini, umeelewa?
Ni sawa.
Mimi nimekupa hii kwa sababu mimi najua kuna mambo yaliwahi kunitokea huko kwenye kupush msanii. Mwao msanii nilikuwa naambia tulimpush afu baadaye watu wakaachana na Eda, huyo wa kwanza wa kiume ambaye watu wakataka kumnunulia gari.
Eda Africa.
Tulitoa hiti, msanii ambaye alikuwa na sound zao zinafanana akaomba remix.
Du.
Umeelewa?
Yani msanii ambaye like anafanana, yani like yani wana sound mmoja.
Ila yeye ni mkubwa ila ana sound.
Legend yule.
So legend ki akaamua kuomba hiyo remix. Kwenye collabo walivyofanya, kwenye video ikatengenezwa script ya huyo msanii mkubwa ni kama anamsaidia msanii mdogo. Yaani yeye ndo aliomba collabo.
Du.
Ila ukiangalia video ni kama msanii mdogo ndo aliomba collabo.
Collabo.
Umeelewa? Hapo sio mambo ya, ni mambo tu ya kuweka wazi kwa sababu ni podcast. Kuna ngoma ya Loni Boy inaitwa Wewe Hapo, amefanya na Mario. Mario ndo aliomba ile collabo. By the time mimi nilikuwa nafanya kazi na Loni Boy. Umeelewa? Lakini ngoma ilivyoenda video inaonekana kama Mario alikuwa anatafutaga dogo wa kufanya naye collaboration, kwa ndo amempata Loni Boy.
Of course, afa hata mwenyewe ni kwa yani mimi ndio nilikuwa najua hivyo yani.
Umeelewa?
Da, mimi nilikuwa najua hivyo yani. Yaani mimi nilikuwa najua kama vile yani ilikuwa ni ngoma ya Mario kapatikana mtu yani like ama ameimba sasa akamkaribisha kwenye collab yani apate na nini.
Umeelewa?
Ah.
Ile ngoma ilikuwa ni ya Ronnie Boy, ilitoka yenyewe original. Ilivyoanza kwenda viral, Mario ndo akaomba collabo.
Yaani mimi nilikuwa najua kwamba hiyo ngoma
Umeelewa? Umeelewa?
mimi mwenyewe nilikuwa najua hivyo.
Kwa Mario alikuwa genius pale. Alikuwa smart kuliko kundi la msanii. Umeelewa? Kwa baada ya pale Loni Boy alikuwa anakuja kuwa competitor wa Mario. Alichokifanya Mario ni kumdogodesha Ronnie Boy, yani kukufanya kuwa mdogo.
Mdogo
Kwa hiyo baada ya hapo wewe ukiwa huko unaongozana na mimi, unaonekana ni kama msanii wa mdogo na kusupport. Kwa hiyo hata ukija kuendelea kwenye game, kunakuwa kuna gap tumelitengeneza kati yangu mimi na wewe.
na wewe. Ah, say kweli muziki, yani muziki ni yani strategies. Yani marketing ni strategy mzee. Marketing ni strategy mzee.
Ni technique ukijichanganya unaingia chaka.
Chaka. Yaani ukikutana na timu ambayo imeshiba iko vizuri hapa yani inakuteketeza.
Inakuteketeza. Kwani Rayvanny ndo alikuwa ana struggle kwenye game, ana hiti, mavokali ametoa mapopo popo.
Mapopo mapopo.
Akaomba kwa remix, akashoot na video kwa gharama zake. Unatakiwa ujiulize, huyu jamaa anatoa hela ya video anafaidika nini? Kwa sababu hata hiyo video ya Ronnie Boy na Mario ni ngoma ya Ronnie Boy, ila video anatoa hela Mario.
No. Ah, tufunge tu mwangu.
Yo yo.
Oh. Next tumalize.
Kuna watu tulikuwa tunawataja, ilikuwa ni mifano.
Hii ilikuwa ni mifano, yani mistake person. Hii ni mifano tu kuweza kuelimisha watu kabisa.
Ni mifano tu nyingine.
Yani hatuna shida na mtu kabisa.
Zingine zilikuwa ni
Hii ni story tu.
zingine ni story tunaweka mifano.
Ni story tu.
Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hard feeling.
Najua kwenye comments watu hapo, watu TikTok huko mtananili. Hebu
Watu wa Singeli pia watusamee.
DM yako itajaa nini message za watu kaka. Kwa hiyo jiandae.
Mi nasikiza Singeli, napenda sana Singeli Laza, namsikiza Dogo Elisha, dogo moja tu Dogo Elisha, Namsikiza J Combat, umeelewa?
Ndio dogo Elisha.
J Combat kipindi yuko Morogoro, Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumwambia J Combat interview Clouds na kupeleka ngoma yake Clouds. Kwa hiyo sio kwamba hatusapoti Singeli, nilimsikia kitambo hicho bila yeye kuniambia. Yeye akaona tu simu anapigiwa, bwana njoo. Njoo pige collab. Baadaye ndo namcheki mwanae, naambia alifika, yeye alifika, umeelewa? Kwa hiyo mimi Singeli kuna wasanii na wakubali kama J Combat namsikiliza, anajua kuperform ana nini. Lakini unatakiwa uwe mziki wetu.
Kwamba kwa hauwezi kuvuka boda.
Tusiwafanye kwa kwamba
Tusiaminishe sana.
tusiwaaminishe sana yani. Tusiweke nini, tusiweke kweli useme yani.
Tusiwape expectations kubwa sana.
Yani kama ni sasa umesoma chuo Bongo, labda umemaliza zako UD, umeelewa? Alafu unaenda Marekani unataka upate ajira rasmi.
So kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukamdanganya mtu ukamwambia ukija huku unapata mchongo. So hivyo. Sio kwa sababu ngoma zao zinapigwa gym Europe wakajua zinaenda international.
Oh guys, next time.